ISRAEL yashambulia makao makuu ya Umoja wa Mataifa Lebanon na kujeruhi wanajeshi wawili. Wanajeshi wawili wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wamejeruhiwa baada ya kifaru cha Israel kufyatua risasi kuelekea mnara wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon, Umoja wa Mataifa unasema. Kulingana na taarifa ya kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, mnara wa uangalizi katika makao yake makuu huko Naqoura ulipigwa moja kwa moja na kusababisha walinda amani hao kuanguka. Imekuwa bahati nzuri kwa majeruhi wakati huu, sio mbaya, lakini wamesalia hospitalini, UN inasema. Inaongeza kuwa wanajeshi wa Israel pia walifyatua risasi kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa huko Ras Naqoura na kugonga lango ambako walinzi wa amani walikuwa wakilinda na kuharibu magari na mfumo wa mawasiliano katika eneo hilo. Habari nyingine zinasema kuwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Syria imelaani shambulizi la anga katika jengo la ghorofa mjini Damascus na kusema kuwa liliwaua raia 7. Wizara hiyo ilisema wanawake na watoto ni miongoni mwa waliofariki kutokana na shambulio la Jumanne jioni kwenye kitongoji cha Meze ambacho kina makao makuu ya ubalozi wa Irani na vituo vingine vya kidiplomasia. Jeshi la Israel halijatoa maoni yoyote kutokana na taarifa hiyo. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria limesema idadi ya waliouawa ni 13, wakiwemo raia 9 na wanachama wawili wa kundi la Lebanon la Hezbollah ambalo ni mshirika mkuu wa Irani na serikali ya Syria. Kikundi cha ufuatiliaji chenye makao yake makuu nchini Uingereza kilisema kuwa shambulizi hilo lililenga nyumba moja inayotembelewa na viongozi wa kundi la Axis of Resistance la Irani. Shirika la habari la serikali la Syria la Sana limenukuu chanzo cha kijeshi kikisema kuwa jengo hilo lilishambuliwa na makombora matatu yaliyorushwa na ndege za Israel kutoka upande wa milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha wafanyakazi wa huduma za dharura wakikagua uharibifu mkubwa wa nyumba kwenye ghorofa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nilikuwa nikielekea nyumbani wakati mlipuko ulipotokea na mawasiliano yalikatika pamoja na umeme, hivyo sikuweza tena kuwasiliana na familia yangu. Fundi umeme Adel Habibu anaishi katika jengo hilo aliliambia shirika moja la habari la AFP. Hizi zilikuwa dakika 5 ndefu zaidi za maisha yangu hadi niliposikia sauti za mke wangu, watoto wangu na wajukuu zangu, aliongeza. Shirika la kuchunguza haki za binadamu la Syria limewataja raia waliouawa kuwa ni daktari wa Yemen, mke wake na watoto wao watatu, pamoja na mwanamke na mtoto wake, daktari wa kike pamoja na mwanaume. Ubalozi wa Iran umesema kuwa hakuna raia wa Irani ambaye ni miongoni mwa waliopoteza maisha.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.